Baba, tunakushukuru kwa wakati huu mwema ambao Mungu wetu umeweza kutupa kibali kuwepo chini ya hekalu lako. Baba, tazama tuna muda mchache kwa ajili ya kwenda kutafakari neno lako, lakini pia kuweza kuingia katika maombi. Mungu wetu, simama na sisi, unajua mahitaji yetu, unajua mahitaji ya kanisa lako, unajua mahitaji ya wana wako. Baba, tunakuomba uwe pamoja na sisi, Roho wako asitupite, bali Mungu wetu hekima yako na maarifa yako yakaweze kuwa juu yetu. Fungua ufahamu wetu tukaelewe kile ambacho umekwenda kusudia. Baba, kanitumie kama chombo kuweza kuwakilisha kile ambacho Mungu wangu umetumainia jioni ya leo kuweza kusema na wana wako. Asante Mtakatifu, kupitia jina la Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi tutakwenda kujifunza neno hili kwa ufupi sana. Kama utakuwa na kitabu, fungua Mathayo 14. Tutakwenda kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Mathayo mtakatifu sura 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maandiko yanasema wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herode mkewe wa Filipo nduguye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarudia, wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alimkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herode mkewe Filipo nduguye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utakuwa unaandika kichwa cha somo, unaweza ukaandika watasikia habari zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tujifunze kwa ufupi. Ukiangalia maisha ya Yesu na ukimwangalia mfalme Herode, alitafuta habari sana za Yesu kipindi kile amezaliwa katika Bethlehem ili aweze kumwangamiza. Aliweza kukusanya taarifa ya kwamba anapatikana wapi, na ukiwa ni msomaji mzuri wa Biblia unaona kwamba wapo akina mama ambao waliwatuma waende wakaulizia habari zake. Bwana Yesu sana. Walikwenda wakifata, wakiangalia nyota mpaka sehemu ambapo Yesu Kristo alikuwa amezaliwa, wakakutana naye, lakini pia wakamlaki, lakini pia wakatoa hata zawadi zao kwa ajili ya kwamba Yesu Kristo mfalme wa wafalme amezaliwa. Kwa hiyo Herode alifuatilia juu ya habari za Yesu Kristo ili aweze kumwangamiza. Lakini pia tunaona kwamba hata Yohana kwamba aliweza kuangamizwa na Herode. Lakini kwamba ashukuriwe Mungu ya kwamba pamoja na kwamba Yesu Kristo aliteswa msalabani, Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu, kwamba walimtesa, wakampiga, wakizani ya kwamba pengine hataweza kufufuka, lakini kumbe siku ya tatu mfalme wa wafalme akafufuka. Bwana Yesu sana. Ninaposema kwamba watasikia habari zako, ya kwamba tambua ya kwamba katika ulimwengu huu ambao tuko nao, kwamba wapo watu ambao wanafuatilia habari zetu, wapo watu ambao wanatamani wewe kukuangamiza, wapo watu ambao wanatamani hata maisha ulionao usiweze kuwa nao, wapo watu ambao wanatamani uhai ambao uko nao usiweze kuwa nao. Wanatafuta habari zako, wanatafuta namna ya kuweza kukuangamiza. Lakini jioni ya leo ya kwamba Mungu anasema na sisi ya kwamba njia moja ya kuweza kuwashinda maadui ni kuweza kusimama kumwangalia Jehova, kudumu katika maombi, kudumu katika yeye, kumwelekezea shida zetu, lakini pia Mungu ataweza kusimama upande wetu. Bwana Yesu sana. Na ndio maana tunamuona kwamba Yesu Kristo kwamba aliweza kusimama Yesu Kristo alipita katika majaribu, lakini aliweza kusimama. Mungu alimwangalia Jehova, alimwangalia Baba, kile ambacho amemtuma, makusudi ambayo yeye amempa kwa ajili ya wanadamu, akasimamia kile, akaendelea kuishi kwa mapenzi ambayo Mungu alikuwa akimwelekeza. Sasa leo hii kama jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyopita, ndivyo ambavyo hata sisi wenyewe tunapita, ambapo tunatakiwa kumwangalia Bwana Yesu alipita pita vipi, lakini pia na sisi wenyewe tuendelee kusimama huku tukimwangalia Jehova. Maana wapo watu ambao wanatafuta habari zako kuangamiza, maana wapo watu ambao wanatafuta habari za sehemu ambapo unaabudu ili kuweza kuharibu hekalu la Mungu, ili kuweza kuharibu kazi ya Bwana. Lakini kama mimi na wewe tutasimama katika maombi kila inapoitwa leo, kwamba tunamwambia Baba, tazama ile ni kazi yako. Baba, tazama wale pale ni watumishi wako ambao umewaita kwa ajili ya kusimama kwa kazi yako. Baba, umeniweka pale ili niweze kuifanya kazi yako. Baba, tutazame. Mungu ni lazima atatupigania kila itopo leo. Mungu ni lazima atakupigania kila itopo leo. Bwana Yesu sana. Lakini inatakiwa tuweze kusimama, na ndipo ambapo watu watasikia habari zako. Maana tunaona kama jinsi ambavyo tumeweza kusoma, Herode anaanza kusikia tu habari za Yesu ya kwamba amefufuka. Ni kweli wakati labda pengine hatujaokoka, au pengine wakati huu kuna mambo yetu ambayo yameharibiwa, kuna mambo yetu pengine yameuliwa, pengine yamepotezwa, hatuyaoni, kuna mipango mingi ambayo imepotezwa, lakini Mungu yupo, anasema ya kwamba pamoja na kwamba walizika mipango yako, pamoja na kwamba waliharibu mipango yako, pamoja na kwamba walipandikiza magonjwa, lakini Mungu yupo. Kama tutasimama imara na kuendelea kumtafuta, kudumu katika maombi, Mungu ataonekana na wao watasikia habari zetu ya kwamba Mungu anatupigania na Bwana ni Mwokozi katika maisha yetu, na wao wataona kila ambaye anakuwazia baya kwamba ukisonga mbele. Lakini tu ni kuweza kusimama katika kweli. Bwana Yesu sana. Kwa tunaona hapa asema wakati ule mfalme Herode akasikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake. Wapo watu wanakaa vikao kuharibu mipango yako, kuharibu maisha yako, pengine kuharibu hata huduma, kuharibu kazi ya Mungu. Tunaona leo machafuko yanatokea. Wapo, lakini kama Mungu atakuwa upande wako, lakini kama Mungu atakuwa upande wa kanisa, lakini kama Mungu atakuwa upande wangu, ya kwamba pamoja na kwamba watu wanasimama kupanga mipango mibaya, lakini watasikia habari zako ya kwamba Mungu anaendelea kukupigania. Yale ambayo wanayapanga juu yako hayatokei, na wewe unasonga mbele, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Herode anasikia ya kwamba huyu mtu pamoja na kwamba alikufa, lakini sasa anasikia habari zake, anamfananisha pengine ni Yohana. Na ndivyo ambavyo ilivyo kwamba tukisimama katika kazi ya Mungu, tukasimama kumtafuta Jehova katika maisha yetu ya kawaida, katika huduma ambayo tuko nayo, tukamtegemea Jehova, pamoja na kwamba watu wanapanga mabaya, lakini Jehova ataendelea kusimama na sisi kila itwapo leo. Mungu ataendelea kusimama na wewe katika kila jambo ambalo unalifanya. Mungu ataendelea kusimama na wewe katika kila mpango ambao unaupanga, na Mungu ataendelea kumuona katika utukufu hadi utukufu, kwa sababu unamtegemea. Ndipo ambapo watakuwa wanasikia habari zako. Maana wao wanawaza kuangamiza, lakini Mungu anakuwazia mema. Wao wanapopanga mipango yao, wewe kuna wakati unamtafuta Jehova, unamwambia Baba, angalia familia yangu, Baba angalia watumishi wako, Baba angalia hata juu ya huduma ambayo ninaifanya. Ulinzi unakuwepo muda wote. Kwa wapo wakati wanapanga mabaya, ya kwamba wewe pia wanakukuta kwamba uko katika ulinzi, kwamba kila ambacho wanakipanga hakifanikiwi, kwa sababu pia wewe upo katika connection ya Mungu. Lakini yote haya Yesu Kristo alishinda kwa sababu alidumu katika maombi, alidumu katika kumtafuta Jehova, alidumu katika kuifanya kazi yake. Alizunguka akiwahubiri watu ili watu waokolewe. Alizunguka akiwaeleza watu habari njema ili watu wamjue Mungu. Alizunguka akitamani wanadamu wote wabadilike ili waweze kuokolewa. Mungu akaendelea, kwa sababu anaangalia kazi ambayo anaifanya, anaangalia yale ambayo yako moyoni mwake. Mungu anaendelea kuwa mtetezi wake. Na ndio maana kuna mambo yaliharibika wakati hatujamjua Kristo, kuna mambo ambayo yameharibika, lakini leo ukitambua ya kwamba Pamoja na kwamba kuna vitu ambavyo vilipotea, lakini kwa sababu yuko mtetezi wako aliye hai, ya kwamba vyote vitakwenda kuwezekana kwa sababu yupo yeye aliye hai ambaye ni Yesu Kristo. Kama utasimama ukatambua, yote yanawezekana. Kazi ya Mungu inahitaji tusimame. Mimi na wewe ndio kanisa. Mimi na wewe ndio wanafunzi wa Kristo. Mimi na wewe leo tunafanya kazi ambayo Kristo yeye aliifanya awali. Sasa ni kama tunaangalia alifanya nini na sisi pia tunatakiwa tufanye nini. Kila ambacho alikifanya ndicho ambacho tunafanya. Kuna wakati tunaona, kuna wakati alijaribiwa, na sisi kuna wakati tunajaribiwa, tunapita katika mapito magumu. Lakini je, tunamudu? Maana na yeye alifanya huduma kama hii tulionayo, misukosuko, tunakuwaje? Kwa Mungu wetu anasema ya kwamba ili watu wasikie habari zetu, ili watu hakika waseme huyu Mungu ulionaye ni Mungu ambaye anaweza. Tunahitaji kutambua ya kwamba tuliye naye ni mkuu, na kama ni mkuu basi tuweze kusimama na kumtazama yeye, kudumu katika maombi, kumtafuta wakati wote, na ndivyo ambavyo ataonekana katika maisha yetu. Bwana Yesu sana. Lakini bila hivyo haitowezekana. Mstari wa pili anasema huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani. Anafikiri kwa habari ya nani? Lakini ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunauona uwezo wa Mungu jinsi ambavyo unaweza maishani mwetu, lakini Mungu anataka tu tutambue. Yaani unapotambua jambo fulani na kulisimamia, hakika katika maisha yako linatokea. Lakini kama haujaweza kutambua na ukasimama pale, lile jambo haliwezi likatokea. Na ndio maana wapo watu ambao wanashuhudia kwamba mimi nilizunguka kwa waganga, nikaenda mahospitali, lakini sikuweza kupata uponyaji. Lakini nilipowekewa mkono mimi nikapokea na nikapona. Lakini pia wapo watu wengine ambao wanasema ya kwamba nimezunguka mahospitali, kwa waganga, hata kwa watumishi wa Mungu nimewekewa mkono lakini sijapona. Inategemeana na wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Kama unaamini ya kwamba vipo vitu ambavyo viliharibiwa katika maisha yako, kwamba maisha yako sio hayo ambayo Mungu amekupangia, ukasimama kama kweli Yesu Kristo alikufa na akafufuliwa, hata mambo yako pia yanawezekana kufufuliwa na Jehova, yakarudi kama jinsi ambavyo mpango wa Mungu ulivyokuwa. Kwa sababu uliye naye ni muweza wa yote, uliye naye anakuwazia yaliyo mema. Kama watu wanasimama vibaya kwa ajili ya kazi ya Jehova, Mungu yupo, kwa sababu watakatifu wako wamesimama, kazi ya Mungu itasonga mbele, na Mungu atanyanyua watu ambao wataweza kuifanya kazi ya Mungu mbele na ikasonga mbele. Lakini ni kutambua kwamba tunapaswa kufanya nini, ni kutambua tunapaswa tusimame wapi, ni kutambua kwamba tuliye naye huyu ni mkuu, yeye hashindwi na kitu. Bwana Yesu sana. Lakini ni kutambua na kusimama. Basi kwa wakati huu tusimame tunapokwenda kumwambia Mungu wetu jioni ya leo ya kwamba Mungu, kweli watu wamesikia habari zetu nyingi, na pengine kuna mambo mengi sana yaliyozikwa, kuna mipango mingi sana ambayo imeharibiwa juu ya huduma, juu ya maisha yetu ya kawaida. Kuna watu wanakaa kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu. Kuna watu ambao wanakaa kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Twende tukamsihi jioni ya leo Mungu ya kwamba Mungu akasimame katikati yetu. Kila kitu ambacho tunakifanya, kila kitu ambacho tunakiwaza, Jehova akaonekane katikati yetu, ukuu wake ukaonekane, na hakika kila ambacho tunakiwaza kikaweze kutokea katika maisha yetu. Basi tuende tukamwabudu, alafu tunakwenda kuingia katika maombi.